Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, hii ni Wolves Sports Media. Niseme shukrani sana kwako wewe ambaye kabisa ushasubscribe channel hii. Na ombi langu kwako wewe na kilio changu siku zote ni wewe ambaye unaitazama video hii muda huu hapa afu bado hujasubscribe, nikukumbushe tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, hapo jana mabingwa watetezi kutokea nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans waliweza kuwasili kule nchini Afrika ya Kusini tayari kwa ajili ya mchezo wa marudiano ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali dhidi ya wababe wa soka wapo nchini Afrika Kusini Mamelodi Sundowns, ambao nao pia hapo jana walikuwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Richards Bay, mchezo ambao uliweza kutamatika kwa Mamelodi Sundowns kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, huku kocha mkuu wa kikosi hicho akiwa hajachezesha hata mchezaji mmoja ambaye alianza katika mchezo wao dhidi ya Young Africans weekend iliyoweza kumalizika. Sasa baada ya Young Africans kuweza kufika hapo jana, kama ambavyo wanafahamu mishemishe za mechi za kimataifa zinavyokuwa, fitina za nje huwa ni nyingi kweli kweli. Young Africans waliweza kukutana na umafia mmoja hatari, na hii ilitoa alamu kwao waweze kujipanga vizuri, kwani wanaweza wakafanyiwa mambo mengi sana nje ya uwanja ambao pengine anaweza akawatoa kabisa mchezoni. Young Africans hapo jana baada ya kuwasili hapo nchini Afrika ya Kusini waliweza kutumia basi ambalo lilikuwa limeandaliwa na Mamelodi Sundowns, kama ambavyo kanuni zinaeleza ya kuwa mwenyeji kumwandalia usafiri mgeni anapowasili katika taifa lake. Lakini sasa bahati mbaya ni kuwa msafara ambao ulikuwa umebeba viongozi hao wa Young Africans, wachezaji pamoja na benchi la ufundi la Young Africans, wakati ukiwa unaelekea Pretoria, basi ambalo lilikuwa limebeba wachezaji lilizimika ghafla barabarani, na hivyo wachezaji kubadilishiwa kwenye magari mengine na kuwaishwa wanapokwenda. Bana, hicho ndicho ambacho kilitokea hapo jana, na hiyo ni sheria ya kwanza ambayo Young Africans walikutana nayo nje ya uwanja. Kwa hiyo pengine wanaweza kukutana na mengi zaidi wasipoweza kuwa makini, lakini tayari wameshaanza mazoezi kwa ajili ya mechi yao hiyo ambayo inatarajiwa kupigwa siku ya tarehe 5 Ijumaa majira saa 3 kamili za usiku. Lakini pia nikujulishe tu ya kuwa hata Simba Sports Club nao pia tayari wameshawasili jijini Cairo kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Al Ahly ambao nao pia utapigwa siku moja ya Ijumaa majira ya saa 5 kamili za usiku. Bwana, hii ni Wolves Sports Media, langu jina ni Florence. Asante kwa time hii hapa bwana. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo niseme tu usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.